Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mambo vipi na ujambo mtazamaji wa The Judges Media, karibu katika maswali na Official Lizma. Usisahau kusubscribe, kushare pamoja na kucomment kwa kupata more information. Mimi naitwa Official Lizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Lizma. Sasa bwana, katika page ya Mange Kimambi ameweza kushare kitu fulani vya ambacho ni kitu ambacho Mange hajawahi kushare kitu kama hichi. Yaani kuna watu ambao wanapenda sana kusema mambo ya mtu, wanapenda kujua unafanya nini, kitu ambacho yeye akimuingizia hata faida. Yes, lakini wenyewe hawapendi kuzungumzia maisha yao. Sasa bwana, kuna watu wengine vile vile inakuwa ni vigumu sana kusema maisha yao halisi. Yaani kuanza kukupa ile feedback ya nyuma kabisa ya maisha yake ya utoto. Mimi bwana, nilipokuwa mtoto nilikuwa napenda kitu fulani, nilikuwa napenda nini, nilikuwa nataka hichi, nilikuwa sitaki hichi. Ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini hii imekuwa tofauti sana kwa Mange Kimambi. Kama tumezoea, Mange sio mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia maisha yake halisi. Yes. Yaani yeye hapendi kuzungumzia maisha yake halisi na wala hajawahi kutoa feedback ya maisha yake. Sasa katika page yake ya Instagram, Mange ameamua kushare na sisi something ambacho kitaweza kutufunza au kitaweza kuwa fun kwetu sisi. Okay, ngoja basi ninukuu Mange kitu ambacho ameamua kushare katika page yake ya Instagram. Ameandika kwamba hii wiki nina hamu ya kuwapa stori zangu za zamani. Basi bwana, mimi nilisomaga Bunge Primary kuanzia la kwanza hadi la tatu. Sasa wazazi wangu walikuwa washatengana. Mama yangu alifanya kazi NBMM. Enzi hizo ofisi za NBMM zilikuwa pale IFM, yaani karibu kabisa na shuleni kwangu. Basi bwana, mimi natoka Mbezi Beach na dereva kitoto cha kishua na shushwa getini pale. Basi namvizia dereva akisepa na mimi siingii geti la shule, huyo naenda ofisini kwa mama yangu. Namwambia mwalimu kafiwa, kwa hiyo hatusomi. Basi nakaa na mama yangu, napewa chapati, maandazi na chai. Najua utakuwa umecheka kwa sababu kuna watu ambao wamesha kupitia katika situation kama hii ambayo Mange ameweza kushare na sisi leo. Anasema kwamba ananipitisha kila kona ya ofisi, njooni mumuone mwanangu nilezaaga na Kimambi. Basi mwenyewe napenda ile attention na vyakula. Mchana mama ananinunulia chips, mayai na mishikaki. Basi kwa kipindi cha wiki tatu mfululizo sikanyagi shule. Mama yangu anaamini mwalimu kafiwa yuko mkoani. Ikifika time ya kutoka shule, huyo anaondoka, naenda msubiri dereva geti la shule, ananirudisha home. Dereva wala home hawajui kuwa siendagi shule, nina kazi ya kula chapati, chips. Akaeka na emoji za kicheko. Akasema we si shule, wakamtafuta baba yangu, wanamuuliza huyo mtoto ni mgonjwa, mbona haji shule? Ui, ndo baba yangu kunibana, ndo nikamwambia napoendaga kila siku. Akasema we. Kesho yake baba yangu alienda na mimi hadi Bunge, ile asembo ya asubuhi, shule nzima iko pale. Tulivyomaliza kuimba Mungu ibariki, mwalimu mkuu akatangaza kuna mwanafunzi ni mtoro anazurura mjini haji shule. Baba yake kaomba amwadhibu mwenyewe Mange Kimambi, njoo hapa mbele. Yes, pale ambapo mpo shule mstarini pale. Hapo ndo mzazi anakuja anasema kwamba nataka nimwadhibu mimi mwenyewe. Na kama wanavyojuaga wazazi wakishasemaga hivyo hawanaga ajizo. Unasema bora niadhibiwe na mwalimu kuliko niadhibiwe na baba yangu. Mange anasema kwamba jamani, baba yangu alinichapa mbele ya shule nzima, nalia napiga kelele na rukaruka. Baba yangu ananichapa fimbo zinakatika, walimu wanampa zingine. Jamani, nilipigwa mpaka walimu wakaanza kunigombelezea, ndo baba yangu kuniachia. Nimeingia darasani nilichekwa na watoto, break time watoto wananicheka. Akaweka emoji zile za kulia. Anasema kwamba baba yangu alipomaliza kunipa kibano moja kwa moja akaenda NBMM. Alimchamba mama yangu, bosi wake na wafanyakazi wote wa pale. Baba akaenda kumalizia hasira kwa mama pamoja na wale wafanyakazi wote wa pale ofisini ambao walikuwa wanatambulishwa Mange ile siku ya kwanza kabisa kufika. Yes, na ile attention mwenyewe anasema aliyokuwa amepewa. Walikuwa na maana gani kunikubalia nishinde pale wiki tatu? Mama yangu ndo alichambwa na baba yangu. Wewe ndio maana mtoto nilikunyang'anya huyu, hujui kulea. Mama yangu alilia maana mbele za watu. Baba yangu alimchamba hadi kigugumizi kikambana.
Ndio akaondoka, la sivyo angewachamba hadi usiku. Akaanza kumalizia hivyo. Yes, hii ni story ambayo Mange Kimambi ameamua kushare na sisi katika peji yake ya Instagram. Kuna kile kipindi ambacho mtu unakuwa upendi shule au unakuwa yani umeweza tu kulala ukaamka na ukawa hauna ile mood ya kwenda shule, yani ile vibe limekata. Unaweza ukaamshwa mzee akaanza kukuamsha ukamwambia wewe mbona huendi shule vipi? Mwalimu amefiwa vipi? Mwalimu amekufa vipi? Yaani sana sana walimu wa hisabati jamani, kwa sababu mtu yani yupo radhi asingizie mwalimu wa hesabu amefiwa, amekufa, yani mlimradi tu yeye asiende shule. Basi nikoje nikupitishe katika baadhi ya comments. Kuna huyu hapa anaitwa Mgoya Miriam anasema nimecheka kwa nguvu Damange, akika na emoji za kucheka. Pale mama alikosea, haiwezekani wiki 3 mfululizo bila hata kuhisi kitu. Wakati mwingine sisi kina mama uwaga tuna mahaba na watoto wetu ya ovyo. Alafu akamalizia na emoji za kucheka. Mwamini kwamba anasema kwamba tatizo mama huenda alikuwa hapati muda kukaa na mwanaye kwa sababu walikuwa na ugomvi na baba wa mtoto wake. Sasa hapo akawa ameona kapata kachansi. Na comment hii Mange Kimambi akaamua mjibu, akasema sio hapati muda, hanioni kabisa, akiniona labda mara moja kwa mwaka. Wakati wana divorce baba yangu alinitorosha akanipeleka kijijini Kahe nikakae na mama yake karibia mwaka mzima. Mama yangu alitafuta mtoto mpaka aligiven up, so ile ya mimi kwenda ofisini kwake na hisi mama yangu alikuwa hata anasali mwalimu aendelee kufiwa hata mwaka mzima. Yaani baba yangu asingestuliwa na shule na hisi mwaka mzima nisingekanyaga shule. Tatizo wazazi wenyewe walikuwa hawana mawasiliano mazuri, akaweza kuandika hivyo. Junior Cleaning Tips yeye anasema kwamba cha ajabu sasa wale wanafunzi waliokuwa watukutu kama wewe ndio maisha mazuri sasa na majina makubwa. Afu akaweka na emoji za kucheka. Caesar Official ameweka emoji za kucheka afu akasema hivi your mom alikuwa anakuenjoy tu. Akaweka tena emoji za kucheka akasema wiki 3 hata mwalimu afe amnaga kukaa wiki 3. Sipati picha ulivyokuwa chembamba. Akaanza kuandika hivyo. Yes, alikuwa anamtania Mange. Kariakoo Kiganjani amesema kwamba kumbe dada Mange mtoto wa mjini kitambo, nikajua ulishuka kutoka ile milima ya Usangi mtaani kwangu. Akaweka na emoji za kucheka. Comment nyingi sana, naomba niishie hapa. Haya ni Mastori na Official Rizma. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya The Judges Media kwa kujipatia taarifa mbalimbali na kwa kwanza kuzipata. Comment, share pamoja na kulike. Mastori na Official Rizma amepewa nguvu na shule bora kabisa udereva ya New Vision VTC Driving School. Wanakuambia kwamba ukitaka dereva bora basi tembelea New Vision VTC Driving School, shule ambayo ina wakufunzi mahiri na vile vile wanafundisha kisasa na watakufanya wewe kuwa dereva bora na sio tu kuwa bora dereva. Kwa taarifa zaidi unaweza kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa kuandika New Vision VTC Driving School. I'm Official Rizma Lizwa Mama. Unaweza kunifollow pale Instagram kwa jina la Official Rizma kwa kupata more updates. Tukutane next time.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.